Inapoongezeka idadi kubwa ya wazee, Mheshimiwa mgeni rasmi na wanajamii wote, tuelewe kwamba pia gharama za kuwalea na kuwatunza wazee wetu ili waweze kuendelea kuwa na afya zinazidi kupanda. Kwa hiyo ni jukumu la wanajamii wote, serikali na vyombo vyake vyote kuendelea kuangalia namna nzuri ya kuweza kuhakikisha wazee wanakuwa na usalama, usalama wa kutokufanyiwa ukatili, usalama wa chakula na usalama wa utu. Hilo ni jukumu letu sote wanajamii. Lakini tuseme kwa ufupi, kwa nini tunasema uzee na kuzeeka hakuna atakayekwepa? Kwa sababu hiyo ni mchakato, ni process ambayo viumbe hai wote wanapitia. Kwa hiyo ni hatua ya ukuaji, tunatoka katika hatua ya utoto, ujana, tunaenda uzeeni. Kwa hiyo lazima wote tutafika huko, lakini tunajaribu kuangalia kwa ufupi changamoto na nini tufanye ambazo zinakabili wenzetu wazee. Changamoto ya kwanza tunaiongelea, kumekuwa na changamoto ya matunzo duni ambayo ndio yalipelekewa sera ya mwaka 2003 kuweza kutungwa. Hii imetokana na mabadiliko ya mfumo wetu wa maisha, kuhama kwa watu wengi kutoka vijijini kwenda mijini. Hiyo ni sababu mojawapo inayopelekea matunzo duni, kwa maana ya kwamba urbanization kwa kitaalamu, watu wanatoka vijijini kwenda mijini. Lakini tukumbuke wazee wetu wanapenda sana kukaa kwenye maeneo yao ya asili. Hiyo inapelekea familia kutengana au kugawanyika, yaani wazee kubaki vijijini na wenzetu vijana kupelekwa kuhamia mijini. Tuangalie hawa wazee, pamoja na kuwa tunatoka, lakini tukumbuke bila wao sisi leo tusingekuwa.